Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, popote pale ulipo, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana kwa kuwepo katika kipindi hiki cha Sibuka TV tuweze kujifunza maneno ya Mungu. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Mimi ni mama mchungaji, napatikana katika mkoa wa Mbeya nchini Tanzania, kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii tena aliyonipa ili tuweze kujifunza somo zuri ambalo nimeliandaa siku ya leo. Naamini utabarikiwa kwa sababu hata mimi tu linaubariki moyo wangu. Bwana asifiwe sana. Na somo la leo tutajifunza habari ya KUMTEGEMEA Mungu. KUMTEGEMEA Mungu. KUMTEGEMEA Mungu ni msingi wa maisha ya Mkristo. KUMTEGEMEA Mungu ni msingi wa maisha ya Mkristo. KUMTEGEMEA Mungu ni kumweka yeye kuwa chanzo cha maamuzi, kuwa chanzo cha tumaini na nguvu zetu. Watu wengi wanategemea vitu vingi katika dunia hii. Wengine wanategemea mali ili ziweze kuwasaidia katika maisha yao. Wengine wanategemea elimu, wengine wanategemea utajiri. Sio vibaya unapotegemea hivyo vitu, lakini hivyo vitu tu ambavyo mtu anaweza akana vitegemea vina mwisho. Lakini mtu akimtegemea Mungu, Mungu ni wa milele. Yeye adumu milele. Ndio maana somo linasema KUMTEGEMEA Mungu. Na KUMTEGEMEA Mungu kuna faida sana, kwa sababu kama nilivyosema kwamba Mungu ni wa milele na Mungu ni baba yetu, yeye atakusaidia hata wakati wa shida. Kuna wakati hivi vitu tunavyokuwa navyo, nyumba tunazokuwa nazo, elimu tulizo nazo, pesa tulizo nazo, inafika mahali haziwezi kukusaidia. Haziwezi kukusaidia kabisa. Lakini bado Mungu yeye peke yake anaweza kukusaidia katika maisha yako. Hata ndugu wanaweza kushindwa kabisa kukusaidia, lakini sio Mungu. Ndio maana tujifunze basi KUMTEGEMEA Mungu. Na kwa nini tujifunze KUMTEGEMEA Mungu? Ina maana kwamba mawazo yetu na njia zetu, mitazamo yetu, kazi zetu tunazofanya, maono yetu ya baadaye na ya sasa, yote tuyaweke, tujikite ndani ya Mungu ili Mungu aweze kutusaidia na kufanikisha njia yetu. Haleluya, haleluya. Nakumbuka wakati wana wa Israeli, unaposoma Biblia, walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, wakiwa na kiongozi Musa. Musa alimwambia Mungu, Mungu naomba uende na sisi, uso wako uwe pamoja na sisi, Mungu utembee na sisi. Kama hutatembea na sisi, afadhali tusiondoke Misri, bora tubaki huku huku, lakini tukitembea na wewe tutakuwa na faida. Kwa sababu Musa alijua njiani watapata shida, watamwita nani? Watamwita Mungu. Ndio maana akasema Mungu utembee na sisi. Kwa hiyo KUMTEGEMEA Mungu ni jambo la msingi sana. Na pia unaweza, wengine wanategemea mume, anategemea mke, anategemea watoto. Na kweli hivi vitu vinapoondoka ndio unakuwa mwisho wa yule mtu, kwa sababu kila alichokitegemea kinaisha. Unaona, hata katika dunia hii unakuta watu wengi anaweza akakubali kuolewa na mtu kwa sababu ana vitu, akakubali kuolewa na mtu kwa sababu ana majumba, ana pesa, ana elimu, ana kila kitu, ana magari na kadhalika. Hivyo vitu ni vizuri, ni vizuri kwa sababu vinamsaidia mtu kuishi vizuri. Lakini mimi nataka tu leo tujifunze habari ya KUMTEGEMEA Mungu, hata kama hivyo unavyo, sio uvitupe, ni vizuri ukawa navyo, lakini tumaini lako, moyo wako, mawazo yako uyaelekeze kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa sababu kuna wakati wa shida magari hayawezi kukusaidia. Kuna wakati wa shida elimu haiwezi kukusaidia. Kuna wakati wa shida pesa zinashindwa kabisa kukusaidia. Inashindikana kabisa. Na unaweza ukaondoka ukaziacha, wakagawana watu wengine. Kwa hiyo kumbe tumtegemee, tujifunze leo KUMTEGEMEA Mungu, ili huyu Mungu hata kama unaondoka unaondoka naye. Hata kama unakufa basi ufe katika Bwana. Haleluya, haleluya. Hilo ndio jambo la msingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tegemeo la kweli ni Mungu pekee. Tegemeo la kweli ni Mungu pekee. Tegemeo la kweli ni Mungu pekee. Mungu tu ndiye anaweza kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaungana na mimi. Kwa mfano, ukienda hospitalini, unaweza ukakuta watu wamelazwa kule hospitalini wa kila aina, wenye pesa na wasiokuwa na pesa. Yaani wenye pesa na wasiokuwa na pesa. Na wengine unakuta wako ICU, wanapumulia mashine, lakini wana pesa, wana vitu vizuri majumbani mwao. Lakini ukifika pale madaktari wanahangaika kuokoa maisha ya yule mtu aweze kupona. Sasa uwezo ukasema leteni pesa zake zimsaidie, leteni elimu imsaidie, leteni majumba yamsaidie. Pale unakuta tu wanaomba Mungu tu, kwa Mungu msaidie, Mungu msaidie. Na mtu ambaye yuko anapumulia mashine hana hata ufahamu. Nadhani hata ukimpelekea bia, ukampelekea soda, ukampelekea sijui nini, hata viangalia. Au sio hivyo tu, ukasema Bwana tumekuletea suti mpya uvae, tumekuletea gauni jipya uvae. Sidhani kama yule mtu ataona unampelekea kitu cha muhimu sana. Utaona watu wenye hekima na busara pengine wanaweza kumwambia tuombe Mungu, pengine tumekuletea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe ambaye ni mzima na mimi ambaye ni mzima, basi leo tujifunze somo la kumtegemea Mungu. Na ziko sababu kadhaa kwa nini tumtegemee Mungu. Leo nitaangalia kama sababu 6 hivi kwa nini tumtegemee Mungu. Kwa nini tumtegemee Mungu? Kwa nini unajiuliza, kwa nini simtegemee mganga wa kienyeji? Hata waganga wa kienyeji wanapita. Unaweza ukaenda kwa waganga wa kienyeji ukashangaa, unawakuta wao ndio wana hali mbaya zaidi kuliko hata mgonjwa. Mtu anasema kwamba toa labda hiki, toa nini. Mwimbaji mmoja akaimba wimbo fulani za Injili, akasema hivi, kwa nini waganga wa kienyeji hawaombi matembere, wapelekewe matembere au wapelekewe mchicha? Wao wanataka kuku, mayai, ng'ombe na kadhalika na kadhalika. Kwa nini hawaombi vile vitu? Kwa sababu vile vitu ni adimu kwao hata kuvipata. Wao wana wao wenyewe wanavihitaji. Kwa hiyo tunamtegemea Mungu kwa nini? Sababu ya kwanza, Mungu ndiye muumba na mmiliki wa yote. Tunamtegemea Mungu kwa sababu Mungu wetu ni muumba wa vitu vyote na ni mmiliki wa vitu vyote. Ndio maana tunamtegemea Mungu. Angalia, kama tungeliambiwa tulipie hewa tunayovuta, hii hewa ya oxygen, ndugu yangu, tungelipia kwa pesa za aina gani? Kila siku, usiku na mchana, sisi tunavuta hewa. Tunavuta hewa. Kwa hiyo kumbe Mungu ni Mungu mkubwa sana. Ndiye tunayemtegemea, ni mmiliki wa vitu vyote. Hata hewa hii anaimiliki yeye mwenyewe, anaimiliki. Nilikuwa nikitafakari nikasema, hivi mimi tangu nizaliwe mpaka sasa hivi, au tangu nimekuwa mkubwa mpaka sasa hivi, nimevaa viatu vya aina ngapi? Nimevaa pea ngapi za viatu? Sina hata idadi. Nilishavaa viatu vingi sana nikatupa. Navaa viatu hiki kinaisha soli, unatupa. Navaa kiatu hiki kinapasuka, unatupa. Navaa hiki kinakatika, vinatupa. Tangu nilipokuwa mwanafunzi nimevaa viatu, nikaenda jeshini nikavaa mpaka mabuti, lakini hata mabuti yanaisha, soli zinaisha, yanakaa upande, vyote vinaisha. Lakini hebu mshangae Mungu alivyokutengenezea nyayo za miguu yako. Amenitengenezea nyayo za miguu yangu. Nyayo zako rafiki yangu zimewahi kuisha? Umewahi kutembea upande? Unaweza ukaenda kununua hata kiatu ukasema hiki nanunua kiatu cha mtumba ambacho kimetoka nje, soli yake ni imara. Mimi nakwambia hiyo soli itaisha, lakini itaacha wayo wako ukiwa bado mzima. Huyo ni Mungu aliyeumba nyayo zetu, haziishi. Haziishi, nyayo zetu haziishi. Haziishi kabisa. Utanunua viatu na viatu, unavitupa, vinakaa upande, vinachakaa, lakini mguu wako uko vile vile. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona kumbe sababu kubwa ya kumtegemea Mungu ni kwa sababu Mungu ndiye muumba na mmiliki wa yote.
Ni mmiliki wa ardhi hii. Yaani tunaishi katika ardhi aliyoiumba Mungu. Tunakaa katika vitu alivyovitengeneza Mungu. Kwa nini tusimtegemee huyo sasa? Tunatumia jua ambalo Mungu mwenyewe ameliumba. Hakuna nchi yoyote au hakuna rais yoyote katika nchi yoyote aliyesema mimi ndiye niliumba, au mfalme yoyote aliyewahi kuumba jua wala nyota wala mwezi. Ni vitu tumeviona, yuko aliyetengeneza. Huyo ndiye tunapaswa kumtegemea. Haleluya, haleluya. Mwanadamu anaweza akatengeneza vitu vichache sana. Akatengeneza vitu vichache tunavyoviona, lakini vina mwisho. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu ametengeneza havina mwisho. Hivyo vitu ni vya ajabu sana. Vitu vya ajabu sana. Jua, wewe umewahi kutafakari jua, aliyelifinyanga jua ni nani? Ndiyo, viko kwenye sayari, sayari ziko nyingi ambazo Mungu aliziumba, lakini ni Mungu aliyeumba vyote. Kwa hiyo kumtegemea Mungu inamaanisha kwamba akili zetu, mawazo yetu, maamuzi yetu, mipango yote tunaiweka kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya. Na Zaburi 24 neno la Mungu linasema hivi. Hebu tuone Zaburi 24 ule mstari wa kwanza, tuone neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Unaona? Kumbe nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kumbe vyote, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Ndio maana tunatakiwa kumtegemea Mungu. Kwa sababu hatuna hata kimoja kilicho chetu. Hata wewe mwenyewe ni mali ya Mungu, ni kazi ya mikono ya Mungu. Mimi ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa hiyo kumbe kama watoto tunatakiwa kumtegemea Mungu na kumwangalia Mungu. Hebu tuangalie pia neno la Mungu katika Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Haleluya! Unaona, kumbe amebarikiwa sana mtu yule anayemtegemea Bwana. Amebarikiwa sana mtu yule anayemtegemea Mungu. Lakini kinyume chake, unaposoma ule mstari wa 5, Yeremia 17 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kumbe ni kweli kabisa, katika dunia hii wako wengine wamewategemea wanadamu, wamewategemea waume zao. Sio vibaya kumtegemea mume wako au baba yako au nani. Yaani nataka kusema hivi kwamba yani yale maisha unayoyaishi yote yote unayoyaishi, kwanza mtangulize Mungu. Kwanza tumaini lako awe Mungu, ndio vitu vingine vifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Unaona? Kumbe hapa nataka tujifunze kumtegemea Mungu. Kwa nini tumtegemee Mungu? Unafika wakati ambapo mwanadamu hawezi kukusaidia. Utafika wakati ambapo mume wako hawezi kukusaidia. Utafika wakati ambako mke wako hawezi kukusaidia. Ni Mungu pekee aliyeshika uhai wako ndiye anaweza kukusaidia. Utakuwa umelala katika kitanda cha mauti, kitanda cha ugonjwa, hakuna anaweza kukusaidia. Unakunywa dawa zote zinadunda.
Dawa zote zinakuwa kama zime expire, hakuna kitu kinaendelea. Yaani inafika mahali hata madaktari wanasema kwamba sasa tumeshindwa. Mtegemee Mungu. Nakumbuka mahali fulani nilikuwa naishi, mkoa fulani nafanya kazi. Nilipokuwa naishi nikawa nakohoa kikohozi, nimekohoa muda mrefu, mwezi mzima, mwezi wa pili nakohoa. Yaani nimekunywa antibiotiki za kila aina. Nafundisha kumtegemea Mungu. Nikawa nimetumia dawa za kila aina. Nikawa nimeenda nikaonana na daktari mmoja. Yule daktari akawa amenipatia dawa za mwisho, akaniambia hivi, akasema, Mama Bukuku, tumekupatia dawa zote ambazo tunadhani kwamba zingeweza kukusaidia, lakini sasa mimi naomba ugeukie upande mwingine. Kama utageukia upande wa Mungu, nenda kwa Mungu. Kama utageukia upande wa waganga wa kienyeji, nenda huko, kwa sababu sisi tumeshafika mwisho. Ukikuta daktari na madaktari wa kweli wanaoshindwa huwa wanasema tu kweli kwamba hapa sisi tumeshindwa, tafuteni njia nyingine. Akaniambia yule daktari namna hiyo, na akasema mtu wako wa karibu ni nani tuweze kumpa taarifa ili aweze kujua. Ukumbuke sasa nilikuwa ninaumwa sana, na nikianza kukohoa ninakohoa yani non stop, yani unakohoa unakohoa, mbavu zote zinauma, lakini wamepima kila kitu, wamepima makohozi, wamepima ugonjwa, hawauoni, ila we unaendelea kukohoa. Akaniambia mtu wako wa karibu ni nani? Nikamwambia mtu wangu wa karibu ni mume wangu, ila hayupo, yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam anasoma. Mungu atusaidie sana. Unaona? Sasa nikawaza nikasema, sasa wakimwambia huyo, sijui itakuwaje. Wakiwaambia wazazi wangu sijui itakuwaje. Lakini niligeuzia macho kwa Bwana Yesu. Nikasema, Yesu naomba uniponye. Yesu naomba unisaidie. Yesu naomba unitetee. Nafundisha somo la kumtegemea Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunamtegemea Mungu kwa sababu yeye ni mmiliki wa yote. Namba 2, tunamtegemea Mungu kwa sababu ana mpango mwema kwa maisha yetu. Mungu hajawahi kuwa na mipango mibaya kwa watoto wake. Mungu hajawahi kuwa na mipango ya kuangamiza watoto wake. Mungu ana mipango miema na watoto wake. Katika Yeremia 29:11 anasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ili muweze kupata tumaini katika siku zenu za mwisho. Najua mawazo ninayowawazia ni mawazo mema, ili muweze kupata tumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo hata tusipoelewa hali yoyote tunayopitia, jua kwamba Mungu anakuwazia mawazo mema. Yamkini wakati mwingine unasema labda Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha. Ni ibilisi wakati mwingine anakupitisha katika mikwara isiyoeleweka. Lakini mtegemee Mungu, muangalie Mungu. Na mfurahia Daudi katika Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka wa 6, anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, asiyeweza kusinzia wala kulala usingizi. Anasema naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli atatulinda siku zote, tuingiapo na tutokapo. Haleluya, haleluya. Mungu ni wa ajabu. Ndio maana anasema hebu tujifunze kumtegemea Mungu. Hata kama una kila kitu, tegemee Mungu. Usivitumainie vitu, kwa sababu neno la Mungu linasema uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Inawezekana una vitu vingi, Mungu akubariki. Inawezekana una pesa nyingi, Mungu akubariki. Inawezekana una majumba ya kutosha, Mungu akubariki. Mungu amekuwezesha kupata hivyo. Lakini geuza moyo wako umwangalie Mungu, kwa sababu uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo.
Na pia neno la Mungu linatuambia mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Hatuwezi kuishi kwa mkate tu, hatuwezi kuishi kwa pesa tulizo nazo, hatuwezi kuishi kwa elimu tulizo nazo. Elimu tulizo nazo zinatusaidia tuweze kupambana na maisha haya ya dunia hii, lakini hazina uzima. Hakuna uzima baada ya hapo. Uzima uko kwa Yesu. Kwani vizuri kumtegemea Mungu. Haleluya. Zaburi ya 46 inasema kwa Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakapopatikana wakati wa mateso. Kumbe mwanadamu kuna wakati anapoishi katika dunia hii anakutana na mateso, kwa sababu tumevaa mili ya kuharibika. Tumevaa mili ya kuharibika. Hii mili ya kuharibika inafika mwisho, inachoka, inafika mwisho, inachakaa. Unashangaa magoti hayawezi kunyoka, unashangaa kiuno kinauma, unashangaa mgongo unauma, unashangaa macho hayaoni vizuri. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapaswa kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, popote pale ulipo, mtegemee Mungu. Nakumbuka pia kuna kipindi nilikuwa ninaumwa. Ninaposema ninaumwa, ina maana pengine na wewe umewahi kuumwa. Kama hujawahi umwa, sema asante Mungu. Lakini nimepita katika mapito pia ya kuumwa sana. Nilikuwa ninaumwa nikiwa chuoni. Nilipokuwa nasoma chuo fulani, chuo kikuu, nikawa naumwa. Nilipokuwa naumwa nikaenda kulazwa hospitalini. Nilipoenda kulazwa hospitalini, nilikuwa naumwa malaria. Hiyo malaria ilikuwa ni malaria sugu. Ilikataa Fansidar, wakati kulikuwa na dawa zinaitwa Fansidar. Ilikataa chloroquine. Ilikataa dawa zote za malaria unazozijua. Sasa nikawa nimetundikiwa drip ya quinini, niko hospitalini. Na kile chumba tulichokuwa tumelazwa pale hospitalini, nililazwa na dada mmoja. Yule dada alikuwa na mtu anamsaidia. Kwa dokta akamwambia hivi yule dada aliyekuwa anamsaidia mgonjwa mwingine. Akasema, we dada, naomba unamsaidia na huyu mama hapa, ili atakapokuwa anahitaji msaada unaweza ukanipigia simu namba hii. Ina maana nilikuwa siwezi kupiga hata simu. Nilikuwa naumwa sana. Nikatundikiwa drip. Kwa kawaida ile drip ilikuwa iende kwa masaa kama 6 au 8. Lakini waliponitundikia ile drip ya quinini, nikawa nimelala pale, nikacheki, nikakuta tu matone yanaenda taratibu, wameyaweka tu vizuri madaktari. Daktari akaondoka na nesi akawa ameondoka, tukabaki sisi wagonjwa. Lakini shetani alikuwa anataka niue kupitia ile malaria, kwa sababu ilikuwa haisikii dawa yoyote, na nimeenda hospitalini nimelazwa. Sasa nimetundikiwa drip, drip inaenda vizuri. Usingizi ukanipitia, ulinipitia kwa dakika chache sana. Kuja kuamka kuangalia juu hivi, naangalia ile drip, nakuta maji ya drip yote yameisha, ila damu sasa ndio inapanda, ndio inaingia kwenye chupa. Ndio nikamuita yule dada aliyekuwa anamsaidia mgonjwa wake. Nikamwambia, we dada, naomba unisaidie, naomba uniitie daktari, mwambie aje. Ile drip ilienda kwa masaa kama mawili, maana niliangalia muda. Na nilipoangalia muda niliona ni saa fulani. Sasa naangalia tena muda nakuta ni saa 2 tu drip ya quinini imeenda badala ya masaa 8 au masaa 9. Very dangerous. Yaani ilikuwa ni hatari sana kwangu. Mungu atusaidie sana. Sasa mimi nikawa nawaza hapo wakati dawa imeisha. Nasema kinachofuata ni nini? Mimi kwa professional ni mtaalamu wa mambo ya akili. Nilisomea mambo ya ubongo. Kwa hiyo nikajua, hey, hapa ubongo wangu unaweza kupasuka kwa dawa ile ilivyoingia, au moyo sijui utafanyaje kwa dawa ile ilivyoingia, kwa sababu imeingia kwa kasi. Kwa nini imeisha haraka? Kumbe ibilisi na mashetani na mapepo yake wamekuja kuongeza ile nini, wakaswitch kile kidude kile cha kuongeza maji, maji yakaingia haraka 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 haraka. Mimi sina habari. Kwa hiyo daktari akapigiwa simu.
Akasema huyu mgonjwa mliyemwekea drip, maji ya dawa yameisha. Yaani yule daktari jamani, alikimbia mbio. Alivyofika pale akang'oa kile kisindano pale. Alipokuwa akasema, we mama umefanya nini? Nikamwambia sijafanya chochote, ndio maana nimetoa taarifa. Hapo nilikuwa nashika moyo nione unadundaje. Jamani, nasema kumtegemea Yesu. Unajua, wakati nikiwa hospitali, nilipotundikiwa ile drip, nilijilaza pale nikasema Yesu nisaidie, Yesu niponye. Na Mungu aliingilia kati maisha yangu. Ibilisi alikuwa anataka anifanye vibaya kupitia ile drip. Lakini yule daktari, asante kwa Mungu, na nikawa nimeona, akakimbia akaenda kuchukua maji ya kuflashi, akaingiza, akafungulia maji ya kuflashi. Ananiambia unajisikiaje? Mimi nilikuwa najisikia tu kawaida, lakini nilikuwa nashika moyo kama unadunda haraka haraka nione. Naona kichwa labda nitaanza kama ninachanganyikiwa, lakini nikakuta tu niko vizuri. Namshukuru Mungu. Mungu tunayemtumikia anaweza kukuokoa hata katika hatari iliyotegwa na Ibilisi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu akawa amenisaidia. Mungu alikuwa ananiwazia mawazo mema. Anajua mtumishi wangu siku moja atakuwa mwalimu, anafundisha hata kwenye vyombo vya habari kama hiki ninachofundisha. Shetani alitaka kukatisha ndoto zangu, lakini asante kwa Mungu. Unapokaa kwa Mungu, Mungu anategua mitego yote ya Ibilisi ili utimize kusudi lake alilokuwekea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikapona kwa namna ya ajabu sana. Nikapona. Siku hiyo nikapona, nikamshukuru Mungu kwamba Mungu ameniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pamoja na hayo, nilipona hapo, nikaenda chuoni nikapata nafuu, chuo kikafungwa, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, lakini bado ile malaria ilikuwa haijaisha. Nikaenda kulazwa tena hospitali nyingine ya private. Nilipolazwa kule nikatundikiwa tena drip ya kwinini. Nataka kusema kumtegemea Mungu. Sasa nilipofika katika hospitali ile nikawa makini, nikasema ile hospitali niliyolazwa kule shetani alicheza mchezo mbaya ili ile drip inimalize. Sasa hapa nitakuwa makini, na nikaomba Mungu. Nikasema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Nitakuwa makini hapa kuangalia. Kwa hiyo nesi wakati ananitundikia drip, mi niko tu namwangalia namna hii. Ananitundikia namwangalia. Nikamuuliza iko sawa? Akasema iko sawa kabisa. Maji yanaenda vizuri? Akasema yanaenda vizuri. Nikasema haya, asante nesi. Kwa nesi akawa ameondoka. Ilikuwa ni kama saa 2. Yaani ilipokuwa saa 2 hivyo, mimi tena nikasema sasa hivi isije ikatokea kama hospitali fulani ilikotokea. Nitakuwa macho. Nikaangalia muda, nikaangalia na saa mkononi mwangu. Nikaona saizi iko vizuri, naweza kulala. Nimeomba Mungu. Nilivyofumbua macho namna hii, nikakuta maji yameisha yote. Tena maji yameisha. Sasa hapo nikashuka mimi mwenyewe. Nikaanza kuita nesi, nesi njoo. Nesi aliposikia sauti yangu akawa anakimbia anakuja. Alipokuja nikamwambia angalia maji yameisha. Akasema we mama, kitu gani kimetokea? Nikamwambia sielewi nini kimetokea. Kwa hiyo alichofanya aling'oa tu ile sindano akang'oa. Alipong'oa damu zikaruka namna hii, akawa amenifungia na ni plasta namna hii. Nesi yule aliogopa sana. Alikimbia moja kwa moja, hakurudi tena pale, wala hakuniwekea ile ya kuflash. Nikasema sasa huyu amekimbia hajaniwekea hata ya kuflash, itakuwaje? Nikasema kwa sababu ilikuwa ni usiku. Nikasema nikipiga simu kwa mume wangu ataendesha gari vibaya sana, anaweza akapata ajali nikimueleza kitu kilichotokea. Nikapiga simu kwa mchungaji mwingine wa mbali kidogo. Nikamwambia mchungaji, mimi nimelazwa hospitalini, nimewekewa drip, lakini inaonekana imekosewa. Maji yameisha haraka sana kwa muda wa masaa 2. Sasa hapa naomba uniombee. Yule mchungaji aliomba maombi ambayo baadhi ya maombi nakumbuka mpaka leo. Alisema tu, Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo usiyeshindwa, mtumishi wako amelazwa hospitalini, amewekewa drip imekosewa, Lakini wewe Mungu hukosei, wewe usiyekosea, naomba umponye. Basi amen. Nikalala, nikatulia hapo. Baba alipokuja asubuhi na mapema, ninamwambia baba, angalia hapo chini kwenye sakafu. Akakuta damu zimemwagika. Kasa damu zimetoka wapi? Nikamwambia drip ilikosewa kuwekwa tena. Iliwekwa, maji yameenda haraka sana, sielewi ni kitu gani. Akashangaa akasema, yuko wapi nesi aliyekuwekea? Tumuulize. Nikamwambia una haja hata kumuuliza, Mungu ameshaniponya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kumtegemea Mungu kuna faida popote unapoenda, hata kama ni shambani unaenda kulima, omba Mungu, tegemee Mungu. Wewe ni mwanafunzi, mwombe Mungu akusaidie popote unapokuwepo, hata kama unasoma darasani, mtegemee Mungu. Biblia inasema kwamba katika njia zako zote mtegemee Mungu, usitegemee akili zako, kwa sababu akili zako zina mwisho. Akili za Mungu ziko juu sana, hazichunguziki. Huwezi kumchunguza Mungu kamuelewa. Mungu anayejua mianzo yetu, anajua tulipo, anajua na misho yetu. Haleluya, haleluya. Mungu anajua mwisho wako, anajua mwanzo wako. Kabla hujaumbwa, Biblia inasema Mungu alikujua. Kabla hatujawekwa kwenye matumbo ya mama zetu, Mungu alitujua. Mungu anajua ameweka kusudi gani katika maisha yako. Anajua hata mwisho wako. Mtegemee Mungu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuone neno la Mungu katika Hesabu 23:19. Neno la Mungu linasema Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiliza. Unaona? Kumbe sababu nyingine ya tatu kwa nini tunamtegemea Mungu, kwamba Mungu ni mwaminifu na hashindwi. Haleluya, haleluya. Wanadamu sio waaminifu, lakini Mungu ni mwaminifu tena hashindwi. Mungu ni mwaminifu tena hashindwi. Ndio maana tunamtegemea. Ndio maana nimesema shuhuda zangu hizi mbili kwamba Mungu aliniponya katika hospitali mbili tofauti. Hospitali mbili, shetani anarudia jaribu lile lile, mtego ule ule wa kunifanyia vibaya kupitia drip za kwinini, lakini Mungu aliniokoa. Haleluya. KUMTEGEMEA Mungu ni kuzuri. Kwa hiyo hata unapoenda hospitalini, mwambie Mungu, sasa naondoka, naenda hospitalini, naomba Bwana unikutanishe na madaktari sahihi, unikutanishe na manesi sahihi. Bwana, najiachilia mikononi mwako, na waweka na wagonjwa wote na madaktari wote na manesi mikononi mwako, kwa sababu ni wanadamu, wanaweza wakakosea, lakini tunapomwomba Mungu hawakosei wakati mwingine kwa makusudi, lakini ibilisi anaweza akapita pembeni wakakosea kufanya operation. Huwa nasikia wengine unakuta waliwahi kufanya operation, unakuta wamekosea, wamesahau labda nyembe kwenye tumbo, wamesahau pamba kwenye tumbo. Unaona, mwanadamu anaweza akakosea, wanaanza kufumua tena, wao tumesahau kitu fulani, lakini Mungu hashindwi wala hakosei. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni vizuri kuwaombea hata madaktari, maana ni watumishi wa Mungu. Madaktari wote na manesi ni watumishi wa Mungu. Wao wanasaidiana na Mungu kumsaidia mwanadamu aweze kupona. Sisi wachungaji tunaombea watu wapone, wao wanatoa dawa ili wapone. Kwao ni watumishi wa Mungu wazuri, wanasaidiana na Mungu kwa maarifa waliopewa ili mwanadamu awe hai. Lakini ukiwa hai ili uishije? Ili uweze kumtegemea Mungu, uweze kumtumikia Mungu katika dunia hii aliyoiumba. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu na hashindwi. Ndio maana katika Hesabu 23:19 anasema Mungu si mtu aseme uongo, anaangalia ahadi zake. Mungu akisema anamsaidia mwanadamu, ni kweli anamsaidia mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimtegemea Mungu, woga unaondoka, wasiwasi unaondoka, hofu zinaondoka, kwa sababu unamtegemea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tena tusome neno la Mungu katika Isaya 41:10. Isaya 41 na ule mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Nirudie tena neno zuri sana hili. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anasema usiogope. Mungu anasema usiogope. Nitakusaidia, nitakutia nguvu, nitakushika mkono. Kwa hiyo mtegemee Mungu popote, hata kama unafanya biashara, tegemee Mungu. Tegemee Mungu. Unapomtegemea Mungu hata katika biashara yako, utaona Mungu akikusaidia. Yuko mtumishi mmoja wa Mungu mkoa fulani. Yeye kabla ya kuokoka alikuwa anafanya biashara ya duka, alikuwa anauza nguo, anauza na vitu vingine. Kwa hiyo anauza, anajaribu kuuza, anajaribu kuuza, unaona. Kila anapouza, yani mafanikio yanakuwa hayapo. Lakini anapoenda nyumbani, akirudi asubuhi, akifungua tu duka lake, anakuta funza wamejaa. Funza wanatoka kwenye nguo, funza wanatoka wanadondoka chini. Sasa asante kwa Mungu, akapata akili. Akasema ngoja niende kwa watumishi wa Mungu. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu mmoja ambaye ameokoka, ni mchungaji, anampenda Mungu pamoja na mke wake. Walipoenda akasema, mchungaji, sisi tumefika, tuna tatizo, biashara haiendi, tunapouza mambo hayaendi sawa sawa, lakini cha ajabu tukienda kufungua duka tunakuta funza wamejaa, funza kama wale wa chooni. Sasa ni kitu gani kimeoza mle ndani kwenye duka letu hata hatuoni? Basi yule mchungaji akaamua kuwaombea. Akawaombea, alipoombea akawafanyia na sala ya toba, yule mtu akaokoka. Alipookoka akamwambia, nenda kesho ukaangalie itakuwaje. Alipoenda akauza, siku hiyo akauza, akaondoka akaenda nyumbani. Kesho yake aliporudi kufungua duka, alikuta funza wako wameanguka chini, wengi wameoza, wamekauka. Yani wamekauka kabisa, kama umeme umepita umenyausha. Akachukua ufagio akafagia, kung'uta kwenye nguo, mafunza yanaanguka, lakini yamekufa. Mpaka sasa hivi biashara ile inaendelea, akaendelea kuuza na ameendelea kuokoka. Haleluya! Yesu huyu, ukimtegemea Yesu, aliona amuite Yesu kupitia biashara yake. Unasubiri nini wewe? Njoo kwa Yesu. Unasubiri nini? Tumaini Mungu katika kazi zako. Tumaini Mungu kwenye biashara zako. Tumaini Mungu kwenye kazi zako. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mtumishi mmoja wa Mungu, nilisikiliza ushuhuda wake. Alitutembelea nilipokuwa ninasoma chuo. Akatutembelea yule mtu. Alipotutembelea, mtu mkubwa kabisa, alikuwa dokta, alikuwa na PhD. Sasa yule dokta akawa amekuja ametutembelea pale, akawa anatutia moyo sisi tukiwa mabinti tumeokoka. Tukiwa mabinti tumeokoka. Nilikuwa najisikia vizuri sana kuwaona watu wakubwa wasomi wameokoka, wanampenda Mungu. Unajua watu zamani watu walikuwa wanaona wasomi ni watu waliookoka ni kama hawana akili. Sio, watu waliookoka wana akili nzuri, tuna akili nzuri kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Kwa hiyo akawa amekuja yule ndugu akasema yeye alikuwa anafanya kazi katika ofisi fulani, lakini siku moja anaondoka anaenda, alipokuwa anaenda kazini kwake akafungua ofisi. Alipoingia ofisini akashangaa, akakuta kuna lihirizi likubwa liko mezani kwake, alafu linapumua namna hii, linapumua namna hii. Akashangaa, akasema kitu gani hiki? Akakuta na manyoya manyoya. Wala hakuogopa. Tumesoma neno kwamba usiogope, kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, anatunza ahadi zake. Kwa yule ndugu akachukua tu mfagio akafagia kwa jina la Yesu, akazoa, akaenda kutupa huko jalalani, ikachomwa moto. Tayari. Hivyo tu.
Hakwenda kwa mganga wa kienyeji, hakwenda hata kanisani, kwa sababu ana Yesu katika maisha yake. Kwa hiyo akamshukuru tu Mungu, basi likachomwa moto, akawa salama. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ibilisi alikuwa ameenda kuweka kile kitu amuogopeshe, akimbie ile ofisi, aanze kwenda kwa waganga wa kienyeji, ndio angemaliza pesa zake na kila kitu. Lakini yule ndugu akawa salama kabisa mpaka wakati huo alipokuwa anatuambia yale yaliyokuwa yamemtokea. Namba 4, kumtegemea Mungu. Kwa nini tumtegemee Mungu? Kumtegemea Mungu huondoa hofu na wasiwasi. Katika Wafilipi 4 mstari wa 6 mpaka wa 7, neno la Mungu linasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Huko ndiko kumtegemea Mungu. Huko ndiko kumtegemea Mungu. Unapomtegemea Mungu, Mungu atafanikisha njia zako. Unapomtegemea Mungu, Mungu atakusaidia. Wewe ni binti, unataka mume, mtegemee Mungu. Okoka, muombe Mungu. Mwambie Mungu, umefika umri sasa nataka kuolewa. Mungu nisaidie, nipe mume mzuri, mume anayekupenda wewe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atakusaidia. Kadhalika hata kijana, unaweza ukasema Mungu naomba unisaidie, nipe mume mzuri. Mungu mke mzuri. Mungu atakusaidia, atafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasema leo mama mchungaji anafundisha vitu gani? Anafundisha mpaka habari za kupata mke na mume. Haya ndio maisha yaliyoko duniani. Mtu akikua anahitaji kuoa. Mtu akikua anahitaji kuolewa. Haleluya. Hata mimi nilikuwa binti, niliomba Mungu, niliomba Mungu sana, niliomba Mungu sana. Nikasema, Mungu naomba unipe mtumishi anayekupenda wewe, anayekupenda wewe, anayekuishia wewe, ili asije akakatisha ndoto zangu za kukutumikia wewe. Nilipoomba Mungu na Mungu alinijibu. Namshukuru Mungu amenipa mume mzuri, amenipa mume mtumishi ambaye tunatumika wote, tunamtumikia Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona, Mungu anasikia kumtegemea Mungu. Ujana wako uweke kwa Yesu, usichana wako uweke kwa Yesu, umama wako uweke kwa Yesu. Kama wewe ni baba, weka maisha yako kwa Yesu, mtumaini Mungu. Wakati mwingine ibilisi ni mbaya, anatengeneza vifo vya kutengenezwa, vifo ambavyo sio rasmi, vifo kabla ya wakati. Unashangaa mtu amekatika tu amekufa, binti amekatika amekufa, mtoto amekatika amekufa. Hapana, tegemee Mungu. Mungu atakusaidia. Tegemee Mungu katika maisha yako. Wakati mwingine hata kama watoto wako wamelala, ni watoto wadogo, nenda huko chumbani, wawekee mikono, tamka maneno ya baraka, waombee, ombea ulinzi kwa watoto wako, ombea ulinzi hata kwa mume wako, ombea ulinzi kwa mume wako, ombea ulinzi kwa mke wako. Unaonaje ukifiwa? Itakuwa ni shida. Kifiwa na mke au kafiwa na mume ni shida, ni shida. Sikatai kufa, lakini nimesema kuna vifo vya kutengenezwa. Kwa hiyo tumtegemee Mungu katika maisha yetu. Watu wengine unakuta hivyo unavyotembea tu wanaona wivu, hivyo ulivyo na biashara yako wanaona wivu, hivyo unavyolima wanaona wivu, hivyo unavyoenda shule wanaona wivu, hivyo unavyofanya kazi ofisini wanaona wivu. Sasa je, kwa nini wasikuloge? Kwa nini wasitafute kitu chochote cha kukukatisha tamaa? Lakini ukijificha kwa Yesu, ukakaa ndani ya Yesu Kristo, kila mshale, kila silaha itakayorushwa kwako haitafanikiwa, kwa sababu kila silaha itakayorushwa kwako haitafanikiwa. Na kila ulimi, hata wakikunenea mabaya, hata wakisema mambo mengi mabaya, hayo maneno hayatafanikiwa. Utayafuta kwa damu ya Yesu na utakuwa salama katika jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya. Ni fungu lako kuishi maisha marefu, ni fungu lako kumtumikia Mungu, ni fungu lako kukaa miguuni pa Mungu, lakini sio fungu lako kuishi na shetani, sio fungu lako kujiegesha ndani ya shetani, kujikita ndani ya shetani. Hiyo ilipitwa na wakati. Njoo kwa Yesu Kristo. Yesu ni mwamba, Yesu ni mwanaume wa wanaume. Sijawahi ona mwanaume wa wanaume kama Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu anayetenda mambo makuu ya ajabu, anayetuponya na kutusaidia. Oh, jina la Mungu libarikiwe. Kwa hiyo mtegemee yeye. Zaburi 56 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Unajua mwanadamu anakutana na hofu nyingi jamani. Anakutana na wasiwasi na mikasa mingi anakutana nayo. Lakini hebu mtegemee Mungu. Hebu muangalie Mungu. Utaona Mungu akikusaidia. Utaona Mungu akikusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Nampenda Yesu wa Nazareti. Siachi kusema hivi kwamba nampenda Yesu wa Nazareti kwa sababu nimeona akinisaidia katika mambo mengi, akinisaidia katika maisha yangu, akisaidia watoto wangu. Wakati mwingine unakuwa na hofu sana juu ya watoto wako kwamba wataishije, kwamba itakuwaje. Huwa siachi kusema ushuhuda wa kijana wangu ambaye yeye alikuwa hawezi darasani. Yaani alikuwa hawezi. Nikisema hawezi, alikuwa hawezi. Sio kwamba alikuwa hana akili, akili zilikuwa alikuwa nazo, isipokuwa shetani alizipiga upofu, shetani aliziloga zile akili. Kijana akawa haelewi darasani. Ndio maana nasema tumtegemee Mungu. Unaweza ukawa na vitu lakini unashangaa vile vitu vinakwama kwa sababu unategemea akili zako, unafanya mwenyewe, hufanyi pamoja na Mungu. Sasa kijana wangu alikuwa hawezi darasani, hawezi kabisa. Mimi tunasemezana na mume wangu, nasema hivi tufanyeje juu ya mtoto huyu? Tumwanzishie tuition. Tukamwanzishia tuition, tukatafuta walimu wazuri kabisa. Kasema bora tugharamie, tuwalipe walimu wazuri wamfundishe mtoto. Lakini hata wakimfundisha wanaelewa wengine, yeye haelewi. Kila tukijaribu, yani haelewi kabisa. Yaani ninaposema haelewi, niliwahi kusema ushuhuda, lakini wewe pengine ni mara yako ya kwanza kunisikiliza kwenye Sibuka TV. Ngoja ni useme ushuhuda. Kwa sababu kwangu mimi ni matendo makuu ya Mungu. Ukimtegemea Mungu, Mungu anaweka njia mahali pasipo njia. Mungu anatengeneza njia mahali pasipo na njia. Ni Mungu wa ajabu. Basi kwa hiyo kijana wangu akawa hawezi kabisa darasani. Darasa lilikuwa na watoto 75. Kwa hiyo yeye anakuwa wa 73 kati ya 75. Yaani wawili tu ndio wanakuwa nyuma yake. Kwa hiyo anapata sifuri, akiandika anachanganya herufi kubwa na ndogo, anapata sifuri, anapata hiki, yani haelewi kabisa darasani. Mpaka siku moja mume wangu akaniambia, mama, huyu mtoto tutamsomesha tu kwa ushahidi, tutampeleka tu sekondari kama wengine tulivyowapeleka, ili asije akasema kwamba hawakunipeleka. Angalia baba alivyokuwa amekata tamaa. Na mimi sasa sina majibu ya kusema sasa tumsaidieje. Maana hatuelewi nini kiko kwenye akili yake, nini kiko kwenye ubongo wake. Unaona? Lakini kitu kimoja ninachotaka kukuambia, hatukuacha kuomba Mungu. Tuliendelea kuomba Mungu. Mungu, fungua akili za mwanetu. Mungu, fungua akili za mwanangu. Fungua ufahamu wake. Fungua uponye. Wewe uliyeumba akili za watu, tengeneza akili, fufua akili ndani ya kijana wangu. Fufua akili ndani ya kijana wangu. Walimu wakaniita, walimu wenzangu wakaniita, wakasema, dada, tunakushauri huyu mtoto labda angerudia. Wakati huo yuko shule ya msingi, huyu mtoto angerudia. Tukimuuliza kwamba basi tunaomba urudie basi darasa, anasema mmenionaje mimi mpaka nirudie? Sasa tunashindwa kutamka kwamba wewe huna akili, maana ukitamka tena unaendelea kuumba hivyo hivyo kwamba huna akili. Nasema sasa baba, si unaona mambo mengine huwezi kufanya vizuri? Ukirudia utafanya vizuri. Anasema yule aliyowapeleka watu sekondari na mimi atanipeleka. Mtoto huyu alikuwa na imani kubwa. Alikuwa anaamini kwamba baba anaombaga Mungu, mama anaombaga Mungu, kuna mambo Mungu anafanya. Hivyo huyo aliyewapeleka sekondari watoto wengine na mimi atanipeleka. Ndilo jibu alilokuwa nalo. Basi akisema hivyo tunakazana tu kuomba Mungu. Tunakazana tu kuomba Mungu. Mungu alikuja kutenda mambo makuu ya ajabu. Alipofika darasa la saba, Tukashangaa tu analeta karatasi za mitihani. Tunashangaa hesabu amepata 45 kwa 50. Ha! 42 kwa 50, nyingine 46 sijui kwa 50. Tukasema hivi ni wewe au ni nani? Akasema ni mimi. Nende mkamuuliza mwalimu wa darasa. Nimeshika namba 5 darasani. Yaani Mungu alimrusha kutoka 73 mpaka namba 5. Akawa watano kati ya watoto 75. Tulishangaa sana. Akasema nende mkamuulize mwalimu. Na akaniambia mimi, akasema sasa mama sikiliza, bado wanne nitapangua wote, mmoja mmoja mpaka nashika namba 1. Ilipofika wakati mtoto alikuwa anasoma kama vile amefunguliwa sijui ufunguo wa aina gani. Ukimwambia njoo ule, anasema siwezi kula mpaka nimepata hii hesabu. Mnamwacha mpaka chakula kinapoa. Atasoma, anasoma, akiipata hiyo hesabu ndio anauliza chakula. Au wakati mwingine ananiaga jioni saa 1, anasema mama, leo naingia library, nasoma mpaka natoboa. Yaani ina maana anasoma mpaka asubuhi, ina maana halali. Na kweli halali. Wewe utaamka usiku unakuta taa imewaka library. Anaendelea kusoma, anaendelea mpaka asubuhi. Anaamka na usingizi haupo, anaswaki, ananawa, anakunywa chai, anakimbia, wanaondoka kwenda shuleni. Anasema sasa kile ulichokuwa unasoma umekipata? Anasema nimekipata. Utalalaje wewe kama hujapata hesabu? Ni yule yule aliyekuwa anapata 0. Ni yule yule, lakini Mungu ameingilia kati maisha yake. Mungu ameingilia kati, amefinyanga upya ubongo. Maana Biblia inasema yeye ni mfinyanzi, anaweza kufinyanga. Hata wewe jipe moyo mkuu, Mungu anaweza kutenda mambo makuu ya ajabu. Mtoto alifaulu vizuri, akafaulu darasa la 7, akatuambia sitaki mnipeleke shule hizi za kata hizi, sitaki hizo, pelekeni shule nzuri. Ikabidi tumpeleke shule nzuri kwa matakwa yake na maombi yake, na sisi tunaushangaa ule muujiza, tukampeleka huko. Mungu alimsaidia, alifaulu. Jina la Bwana libarikiwe. Alifaulu. Na sasa hivi ni mwalimu wa hesabu katika shule fulani ya high school, ni mwalimu. Huwa tukimwambia we, hivi unakumbuka ulivyokuwa unapata nani? Anasema Mungu hapokonyi. Anajua Mungu alishaweka, ameweka. Haleluya, haleluya. Na ni mtumishi wa Mungu, anampenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana hata kwako. Inawezekana hata kwako. Jamani, Mungu aliyenitendea mimi mambo makubwa, Mungu aliyetenda mambo makubwa kwa watu wengine, Mungu huyu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anaweza kabisa. Mtegemee Mungu. Acha kutegemea akili zako, acha kutegemea mali zako, acha kujivuna na elimu yako, acha kutegemea ndugu na marafiki. Mtegemee Mungu, elekea kwa Mungu. Hao unaowategemea wana mwisho. Neno la Mungu la dumu hata milele. Haleluya, haleluya. Kabisa, Mungu ni mkuu, Mungu ni wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nimeona nikufundishe kwa habari ya kumtegemea Mungu. Leo nimeona nikukumbushe kwa habari ya kumtegemea. Wote waliomtegemea Mungu walishinda. Kumbuke hata Daudi aliyekuwa kijana mdogo alimuua Goliath kwa sababu alimtegemea Mungu. Sauli alijaribu kumpa vitu vya vita. We unaweza ukasoma uone katika kitabu kile cha Samuel, uone Daudi alivyomuua Goliath. Goliath aliyewatukana wana wa Israeli, alikuwa anatukana majeshi ya Israeli. Kwa kweli ni kwamba alikuwa anamtukana Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sasa wana wa Israeli walifadhaika sana, wakawa wanajificha. Na Goliath akasema, mimi kama niliwahi kuua simba nikaua na dubu, kwa nini nisimuue huyu mtu Mfilisti huyu asiyetahiriwa? Nitammaliza tu. Akapewa vitu akapewa magwanda ya jeshi, akapewa na silaha za Sauli. Alipojaribisha akakuta ni kubwa mno, akazivua akaziweka, akasema mimi nitaenda na kombeo na mawe. Akaenda. Goliath alipomwona akasema, mimi ni mbwa, hata unijie kwa manati.
Akasema, wewe unanijia kwa fumo, sijui na mapanga na nini, mimi ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Alimwendea kwa jina la Bwana wa majeshi, alimwendea kwa jina la Mungu, alimtegemea Mungu, akalirusha lile kombeo, alipolitupa likampiga kwenye paji la uso akaanguka. Na Daudi akakimbia, akaenda akatoa kile kisu, sime iliyokuwa kwenye ala yake aliyokuwa ameivaa tayari kwa ajili ya kumdhuru yeye mwenyewe. Akaichukua ile silaha akakata kichwa cha Goliath, akachukua kichwa cha Goliath akawa anapeleka kwa Israeli kwamba nimeshinda. Ni kweli kwamba Mungu alikuwa amemshindia. Ukimtegemea Mungu, Mungu aweza kukushindia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaweza kukusaidia. Kwa hiyo tunapojifunza kwa wenzetu namna hii, huyu Mungu hajabadilika. Huyu Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Huyu Mungu anaweza kukusaidia. Jamani, hata kama kuna tatizo, unaweza kusema nimeombewa sehemu nyingi, sehemu nyingi. Usikate tamaa. Na mimi leo nakwenda kukuombea. Si mimi ninayeponya, lakini Yesu anaweza kukusaidia. Inua macho yako, changamka, inua kichwa chako kwa Yesu Kristo. Mungu anaweza kukusaidia. Usiache kuomba, usiache kuwaombea watoto wako, usiache kuombea ndoa yako, usiache kuombea huduma yako. Mtegemee Mungu. Mungu amesema nyinyi hamwezi jambo lolote pasipo mimi. Ukisoma Yohana 5:15 mstari wa 5, anasema nyinyi hamwezi jambo lolote pasipo mimi. Hata mimi hapa sihubiri kwa nguvu zangu, nahubiri kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Mungu anaweza kukusaidia. Haleluya, haleluya. Naomba niombe tena kwa ajili yako wewe ambaye umekata tamaa, matumaini yako yameshuka, moyo wako umeinama, moyo wako una majeraha, moyo wako una vidonda, umeumizwa na mambo mengi. Lakini leo baada ya maombi haya, inua macho yako, muangalie Yesu, umtumaini yeye, umtegemee yeye peke yake, atakusaidia. Najua wako wanadamu wanaweza kukusaidia, lakini hawa hata wakishindwa kukusaidia, wakikusaidia ni vizuri, lakini pia tumaini lako lielekeze kwa Mungu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anaweza kukusaidia. Kwa hiyo Mungu hutoa mwelekeo sahihi ukimtegemea yeye, na kumtegemea Mungu huleta ushindi. Ukimtegemea Mungu kutaleta ushindi. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usizitegemee akili zako. Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Usitegemee akili zako. Basi hebu niombe mtu wa Mungu mbele za Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninamleta mtumishi wako huyu ambaye amenisikiliza kwa makini katika Sibuka TV. Namleta mbele za uso wako. E Mungu wa ajabu, shusha neema izidio kwake. Naomba Bwana, walio wagonjwa ukawaponye. Ponye mama yule, msaidie aliye na mateso juu ya nyumba yake, juu ya watoto wake. Bwana, naomba umsaidie. Nimefundisha hili somo kwamba wakutegemee wewe. E Mungu, jidhihirishe kwao, jidhihirishe kwa mama yule, jidhihirishe kwa baba yule, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninakukabidhi watu wako wote mikononi mwako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mponyaji, unaweza kutusaidia. Kwa jina la Yesu ninaomba nikishukuru, amen. Mawasiliano yangu unaweza ukanipata kwenye YouTube, unaweza ukaandika Dr. Suzana Bukuku, utapata somo hili, na pia katika namba ya simu ni 0754552889, unaweza ukanipata. Kwa hiyo Mungu akubariki sana ndugu yangu. Ninakutakia kila la heri katika maisha yako. Hebu jiunge na Bwana Yesu, mtegemee. Na kama hujaokoka, unaweza ukanipigia simu nikakufanyia sala ya toba ukaokoka. Haleluya, haleluya. Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana. Mungu akubariki. Endelea kumtumaini Mungu, usikate tamaa. Muangalie Mungu na Mungu atakusaidia kabisa. Mungu akubariki. Niseme kwa leo niishie hapa ndugu yangu mpendwa. Mungu akubariki sana. Amen.